Miaka mingapi? Miaka mingapi? Mingi. Lakini hakuna anayefikiri, hakuna anayewaza, hakuna hilo ono kwamba hapa kunahitajika nini. Na Baba ameinua kwa neema ya Mungu. Kuna jengo sasa limesimama. Tukatoka, akaniambia baba twende, akanipeleka. Tukaenda kwenye lile jengo mmenunua kule Nyasaka, ni wapi? Kilo Kiseke kwa Rurudini Eliadini Kimata. Nilipofika pale, wakati ule nikiwepo, lile jengo walilipia na mimi sikupata nafasi. Siku moja wanaenda baba askofu, mimi alikuwa amenipa kazi fulani, kwa hiyo sikwenda. Kwa hiyo nilikuwa silijui. Nilikuwa nasikia ni gorofa, ni gorofa, lakini silifahamu. Lakini juzi nilipokwenda, moyo wangu ulitaka kupasuka. Nikasema nini hii Mungu unafanya? Nikasema asante Mungu kwa kazi kubwa. Nikakumbuka ya kwamba lilinunuliwa kanisa lingine la nini? La Kiloleni. Sasa nikaanza kuyatafakari hayo. Akanitoa hapo, akanipeleka wapi? Kule kwenye parish nyingine hii ya wapi? Buswelu. Wanajenga gorofa lile gorofa. Tukaingia mle ndani nikatazama uzuri ule. Tukatoka tukaenda Kahama. Kahama niliacha kile kiwanja ndicho tumenunua. Alikuwa anasalia kwenye ile kanisa la mabati. Sasa ananionyesha tayari boma limeinuka lote, limejaa huko na limefungwa. Limebakia kuwezekwa tu. Naona nyumba ya mwinjilisti mpya imekamilika pale. Tukatoka tukaenda Nyasaka Amani. Sikuacha ile floor nini wamevuta ile, walikuwa wameinua tu juu, lakini walikuwa hawajakuta na kuweka vile vyuma na nini na kila kitu kule, lakini kimekamilika. Sasa nikaanza kujiuliza, nikamwambia Mungu, nikasema Mungu asante, mwaka mmoja haya yote yametendeka. Mungu iko nini? Ni nini hii? Je, wote wanaona kwa mtizamo huu? Akasema kuna watu wengine hawaoni. Kile mtu aliuliza, unaona nini? Nasema naona watu kama miti. Sioni yale yanayotendeka. Haleluya. Wana wa Mungu, Mungu alitupa zawadi DVN. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Mimi nimekaa na maaskofu kama nilivyosema. Ni zawadi ambayo DVN walipewa. Huko nje, wakati mimi nimerudi, tulikutana na watu wananiambia DVN ikoje? Na kabla sijatoka baba askofu, watu walitamani sana kuja DVN. Sasa nikajiuliza wanatamani kuja DVN kufanya nini? Kuona nini? Lakini yale yanayotendeka DVN. Sasa unajiuliza hiyo roho imetoka wapi? Ni ule utume ambao Musa anasema nendeni sasa, nenda sasa. Kumbuka ni viongozi wako 10, lakini kati ya hawa watu 10, watu 10 wamejigrupu pamoja, wanasema sisi hatuwezi, tunaona hatuwezi, hatuna nguvu, sisi ni kama panzi. Wanaleta habari kwa watu wengine, wanawaletea Musa na Haruni ya kwamba huku ulikotutuma ni kweli tumefika, ni kweli pako hivi, lakini kazi yako ni ngumu, hatuwezi. Watu wawili tu peke yake, Joshua na Caleb, wanasimama wanasema, jamani, tulizeni mioyo. Na wanafika mahali Biblia inasema wakararua mavazi yao, mioyo yao inawaka. Nataka niwaambie ndugu zangu kanisani, tuna makundi mawili. Kanisa lolote tuna makundi mangapi? Kuna watu ambao Mungu amewapa neema, lakini kuna watu wengine wamepewa neema ya wito wao, wamo kanisani, lakini hawaoni nguvu ya Mungu ikitenda kazi yao. Kazi yao wengine ni kurudisha watu nyuma, wanakatisha tamaa. Mkikaa hata kwenye vikao, nilikuwa nafanya vikao mahala fulani na wazee wa kanisa, mnajadiliana ajenda, namuuliza fulani nasema nini, nasema hilo ni sawa sawa, twende tu. Mnajadiliana mpaka mnamaliza, alafu mwisho mkimaliza, mkirudi huko mmeagizana mambo, nasema hivi, walikuwa wanasema hivi, mimi sikusema, wamepanga hivi, na yeye alikuwemo kwenye nini. Mimi niliwaambia hili jambo ni gumu Nilikuwa namshangaa sana Mungu kwa ajili yake kwamba leo nimeambiwa mnanunua gari. Alipoingia tu kwa muda mfupi alipambana akanunua hiyo gari ambayo anaitumia. Na imetumika sasa mwaka wa 4. Sasa imechoka, imefanya kazi nyingi. Inahitaji, inawezekana kabisa. Lakini bado kuna mambo mengi. Kuna kazi ya kununua hilo jengo ambalo mwezi wa 11 linafunguliwa. Lina deni, nimeambiwa. Lina deni. Na baba askofu huyu mimi nilisema Mungu amempa neema. Mababa wengine, watumishi wengine, hata sisi wachungaji, mara nyingi tunatamani kwenda mahali ambapo ni panono, mahali ambapo kuna kitu. Ngoja niwaambieni. Hivi nafikiri ni rahisi, unatoka kuwa vicar general. Nilikuwa kabla sijaja nilikuwa afisa tawala na nilikuwa manager wa shule. Nikaja hapa. Sasa nimefanya kazi, nimemaliza, narudi nyumbani. Kanisa langu kubwa ambalo nimefikia ni kanisa kubwa sana kuliko makanisa yote pale DVN. Lakini limeezekwa nusu ile kanisa. Na gebo zake lilikuwa wazi karibu kila kitu, ina madirisha 35. Nyasi zimejaa mle ndani. Kwa moyo wa kibinadamu unasikia hivi? Unasikia hivi? Nasema hivi, wamenikataa. Mungu ni wewe uliyeniita au ni mimi? Lakini nikakumbuka wakati mimi nimeitwa na Mungu. Nimeitwa mimi nikiacha biashara zangu. Mungu ananiita niache shughuli ile nikamtumikie. Kwa hiyo kazi hii unaenda kwenye umaskini. Kweli. Nikamwambia Mungu aliyeniita atanitunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikutazama, nilipolikumbuka lile neno, moyo wangu ukasema tutafanya. Ambia mama tutapiga kazi. Sasa unajua Mungu amefanya vitu vya ajabu sana. Vitu vya ajabu sana. Ndani ya mwaka mmoja mambo yaliyofanyika sio ya kawaida. Sio? Sikujali kwamba nalipwa nini, kitu gani kinafanyika. Sikujali. Sikujali. Lakini Mungu ameinua watu na amenitia nguvu. Kama alivyosema, iweni na moyo. Mungu akanipa hiyo neema. Baba askofu anajua, anafahamu. Haikuwa kazi rahisi kabisa. Mpaka leo ukiwasimulia watu wanaopita hawatuelewi, hawaelewi. Ukiwaambia napata hela najenga, hawaelewi. Wanasema mnatudanganya. Huyu mchungaji aliyekuja anawafadhili, amekuja na hela. Sasa nini ninachokitafuta hapa? Nataka kukuambia kwamba kanisani tuna watu makundi mangapi? Wako wengine wanasema tunaweza kufanya na wako wengine wanasema hatuwezi kufanya. Na baba askofu, hiyo ipo. Inahitaji moyo mkuu. Moyo mkuu. Na wengine wanaosema sio wengine, ni viongozi. Kumbuka hawa wanaosema hatuwezi sio raia, ni watu walioteuliwa kwenye viongozi, waliokwenda kwa niaba ya wengine ili walete habari, wawatie moyo wengine, wasonge mbele, wafike wanakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanasema hatuwezi, sisi ni sasa fikiria kama mzee wa kanisa anaweza akasema hili jambo haliwezekani, Mkristo atafanya nini? Hello? Kama mzee wa kanisa anaweza akasema sisi kubomoa hili jengo na kujenga hatuwezi, hili haliwezekani. Kwanza michango mingi, mara gari, mara si kununua nyumba, kanisa ya kwetu. Je, mbona sisi tunabanana? Si tununue vya kwetu. Vya kwetu je, vimetushinda, tununulie wengine, hatuwezi. Sasa akishasema hivyo, huyu wa kawaida, nani anayeweza kuinuka tena? Baba na mama wakisema hili jambo ni gumu, watoto watatoboa? Watu wa Mungu, watoto watatembea? Lakini hatunao hao watu kanisani. Hatunao hao watu kwenye majumba yetu. Tunao. Baba anapanga mipango hii, mama anasema hili haliwezekani baba. Hili hamna. Hili hatuwezi. Hamna. Kwanza hatuna hiki, kwanza hatuna hiki. Tunaweza. Hii Kazi ya udini hii hatuwezi baba, tuache tu. Sasa baba kama hana moyo mgumu, na yeye anasikiliza hiyo sauti, alafu anafanyaje? Mambo yanakaa, hayawezi kusonga mbele. Sasa ndivyo ninavyoona kwamba baba askofu kama na hawa walio nao, kama hawana huo moyo mkuu, kama wazee wa kanisa hawana moyo mkuu, ni lazima kanisa haliwezi kutembea. Kanisa litabaki lilivyo. Kwa nini? Kwa sababu hawawezi kutembea, maana wameona giza badala ya nuru. Joshua anasema hapana, twende, lazima twende. Mungu aliyetuahidia atatuwezesha, atatusaidia, tutafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Wana wa Mungu, tumeitwa sote kumtumikia Mungu. Hawakuitwa wachungaji peke yao. Tumeitwa sote kumtumikia Mungu. Na zaidi ya kumtumikia Mungu, tunatamani Mungu ametuahidia uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo hatutumiki tu tukaishia hapa. Kazi yetu sio kuja kuimba tu, halafu tukamaliza watu wakafurahi na kuburudika, tukasema tumefanya kazi. Sio. Haiwezekani. Baba Askofu kwa muda ambao wanao waliopewa miaka hii 10, unajua sio rahisi sana. Angeanza kufikiri nitakaa wapi? Nitaishije baadaye? Nitakula nini? Watoto wangu watakaaje? Angeanza kufikiri hayo. Asingesumbuka kuanza kufikiri kuwekeza kwenye dayosisi, asingefikiri. Asingefikiri hayo. Nilikuwa nawaambia wengine, nikamwambia sikiliza, tunataka baraka kwa Bwana. Na mimi nataka baraka kwa Bwana. Wakristo mara nyingi wamefikiri wachungaji wanaposema neno la Mungu wanataka fedha. Tunapohubiri habari za uwakili wanasema wanataka wapate hela wale. Sasa mimi nilikuwa nawaambia sikiliza, mnanilipa shilingi ngapi? Kabla wakati nimeenda pale mimi nalipwa shilingi 300,000 na nusu. Nikamwambia sasa hizi 300,000 nanunua dirisha. Naweka dirisha hapo, alafu nione kama nitalala njaa. Haleluya.
Amina.
Na nimefanya. Sasa baba askofu, kitu kingine nilichojifunza kwa kanisa pia, shetani anatupiga sisi viongozi wakati mwingine. Na ndio maana aliwapiga hawa. Ni viongozi, akawapofusha, akawapa ile hofu. Badala ya kumuona Mungu waliowaita waende, wanaona wale watu wamekata tamaa. Kwa hiyo nafasi zao wameshindwa kusimama. Sasa wakati mwingine hao watu hao wanataka waone mchungaji anafanya nini. Yaani wanataka wafanye mpaka wameona mchungaji amefanya nini. Sasa hiyo sio sawa, watu wa Mungu. Sio sawa kwa sababu gani? Huyu mchungaji ametoka Mwembeni, amekuja hapa. Si ndio? Amekuja kwa lengo la kuwatumikia ninyi. Wewe hauko hapa, hukuja hapa kwa lengo kama la mchungaji. Kumbuka mchungaji ni mmoja, ninyi mko wengi. Ninyi mko wengi. Sasa hapa mkimtazama Kanoni, mkamwangalia, mnataka kila kitu mnachotaka kifanyike hapa mpaka afanye. Yeye ana nini? Ana kiasi gani? Mnamlipa shilingi ngapi? Kama kila mmoja akiwa na tatizo, yeye akacontribute, yeye akatoe mchango kwa kila jambo. Fikiria mnamlipa shilingi ngapi? Na ana watu wote hao, na anatamani kila mmoja mguse, maana wote ni wa kwake. Hivi inawezekana kweli? Watu wa Mungu, inawezekana? Sasa wanataka waone, mbona wewe unatuambia tufanye, wewe mbona hujafanya? Mumemsaidia kwa kiwango gani akafikia hatua kama hiyo? Je, ingekuwa wewe ungeweza hiyo kazi? Haleluya. Haleluya. Lakini wana sacrifice, wanajitoa kwa sababu wanajua Mungu aliyewaita, bila kujali watakula nini, watakunywa nini. Sasa tunatofautiana wachungaji pia, maana na sisi ni binadamu. Ukikutana na mchungaji ambaye Mungu amempa neema hiyo kama ya Baba Ntunza, utamshangilia Mungu. Lakini ukikutana na mtu mwingine ambaye hakupewa hiyo neema, utashangaa. Utaanza kumwambia wewe ni shetani. Sio shetani. Sio shetani. Ni mtumishi wa Mungu na anaenda mbinguni. Haleluya. Anaenda mbinguni. Lakini wewe umegeuka. Kumbuka Petro, Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu shetani, maana hujawaza yaliyo ya Mungu, unawaza yaliyo. Anazuia mpango wa Mungu. Hapana, hutapita.
Mimi nimesema hayo kwa nini? Kwa sababu ni neema ya Mungu, maana nimeanza naye, nimejifunza mengi. Maana mimi nilikuwa nachukua ya mababa niliyokaa nao, halafu naangalia hapa, halafu naweka hapa, naangalia nafanya nini, napata kitu cha kujifunza kwake. Kwa mimi nimeona hayo, naona kama ni neema, ni zawadi ambayo Mungu amenipa. Mpaka sasa yuko hapa, amebakiza miaka sio mingi sana. Wengine waliobakiza umri kama wakati wameshaanza nitakaa wapi, nafanya nini, nabeba nini, nitaendesha gari gani? Wanaanza hayo. Wewe hafikiri hayo. Hafikiri hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ameigawa Geita. Geita kwa mwaka ujao kwa neema ya Mungu itakuwa diocese. Sasa sio wengi wanaokubali. CCF ya Geita ingeweza kumsaidia kwa mwaka mzima. Lakini yeye anasema nataka kuona ndani yake kuna utumishi huo alioitiwa, nataka kujipima aone ya kwamba je, hawa kama hawapo ninaweza nikatembea nikaifanya kazi ya Mungu ikaenda. Kwa hiyo anachukua cha kwake anawapa watu wengine. Nani ambaye anafanya hivyo? Na hiyo ilikuwa moyoni mwake toka ameanza. Toka ameanza. Mwaka ule wa 21 yuko Geita kwa kipaimara chake cha kwanza kujitambulisha, anawaambia mkifanya vizuri, mkimaliza jengo hili nitawapa uaskofu. Mimi nilishika mdomo mara ya kwanza. Nikasema huyu baba wa namna gani huyu? Mungu amempa diocese mahali ambapo ni pakula, na hii ni Geita. Anasema nitawapa, atabaki na nini? Hayo yalikuwa ni maswali yangu kichwani. Lakini kumbe alimaanisha. Haleluya. Iweni na moyo mkuu mkayalete matunda ya kuchagua. Sijui ndugu yangu nini kinakukwamisha. Unapokuja kanisani unaiona huduma yako ya kwamba inasonga mbele au inakatishwa tamaa. Na nani anayekukatisha tamaa? Wako wengine ambao wanakuvuta, wanakwambia, pengine wako mbele, wanakwambia hili usifanye. Wanatuambia tufanye hivi, sisi tunawafanyia watu. Usimsikilize. Anakuchelewesha. Mwambie baki, mimi ninasonga mbele na Yesu. Ninakwenda mbinguni. Nimeitwa peke yangu na nitakwenda peke yangu. Wako watu wengine ambao watazuiliwa kwenda mbinguni kwa sababu ya sauti ya watu, kwa sababu ya ushawishi wa watu. Na kwa sababu hiyo wamepoteza wito wao, umerudi nyuma, kwa sababu badala ya kumsikiliza Kristo, badala ya kuangalia Mungu aliyewaita, wamesikiliza watu. Na kumbe hao watu hawana mbingu. Hao watu hawana pa kuwapeleka. Wakizama na wao wanazama. Msikilize Yesu aliye na vyote. Anasema nimepewa mamlaka mbinguni na wapi? Huyo ndio msikilize. Msikilize huyo. Mara nyingi wana kipaimara hawa, leo ni siku ya kipaimara. Ukitazama kwa nini kanisa halikui? Halikui kwa sababu halina kielelezo, halina mvuto. Hawana watu cha kujifunza ndani hata kanisani. Kwa nini? Kwa sababu kuna kukatishana tamaa humo ndani. Kuna vitu, kuna maigizo, kuna usanii. Mtu anataka kwa kuwa ni mila na desturi kupata kipaji. Nini maana yake? Maana yake nini? Ametathmini? Wewe mzazi ambaye unamleta, umetathmini kwamba mwanao anaweza kabeba hilo jukumu? Lakini tumeingiza tu. Mtoto mwingine alipewa kipaimara, halafu baadaye akashiriki kale kamkate. Alipokashiriki, mimi nilifikiri katamu, kumbe ndivyo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutathmini hata wito wetu na huduma yetu ambayo Mungu ametupa. Leo unaweka watu 15 kanisani mwaka huu, au watu 20 wanatembea katika ile imani. Lakini wengi wao wakishawekewa mikono hao. Kumbuka mwaka mmoja baba askofu wangu kule tulimwekea kipaimara, tuliweka kipaimara mara kwenye parishi yangu. Alafu usiku ule baada ya kile kipaimara yule binti alijitorosha akaenda kuolewa. Sasa huyo mtu alielewa kipaimara maana yake nini jamani? Ndiyo hiyo tunayofanya. Sasa baba askofu anasema sitaki, nataka kulijenga kanisa. Nataka kuonyesha kwamba kanisa liwe imara. Na litakuwaje imara? Kwa kumjua yule Mungu aliyewaita.
Kwa kujua wito wao, kwa kusimama katika neno, kwa kuisimamia imani yao na kwa kuwa na moyo huu, moyo mzuri. Tukisimama katika hilo, hakika tutasonga. Leo ukiambiwa nunua Biblia mnunulie mtoto, kesi nyingi. Ah, tuna hela na nini? Mwangalia na simu ya kiasi gani? Mwangalie nguo anazovaa ni za kiasi gani. Neno la Mungu halina thamani, lakini vilivyo na thamani ni vile vitu ambavyo ni artificial, vitu vinavyoshikika kwa mikono. Hivyo ndivyo tumeona ndivyo vya nini, lakini sio neno la Mungu, sio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ambayo inafanyika miaka ijayo DVN, hakuna diocese, hakuna diocese katika jimbo la Tanzania ambayo inalingana na DVN. Haipo. Haipo. Kule Western Tanganyika ni kwetu, ni nyumbani. Tunajisifu, tunajenga majengo makubwa, lakini kwa kweli yasiyofanana. Hayawezi kulingana na DVN. Hayawezi. Hayawezi. Kwa hela zao wenyewe. Na mimi nimewaambia tunaweza, ila hamjaamua kufanya. Mkiamua kufanya, mtafanya mambo makubwa ya ajabu sana, hata kuliko haya. Na ninyi mkiamua, hata hapa Kirumba, baba askofu, hapa wanaweza wakatengeneza tu wakainua ikawa ghorofa. Na wanaweza hao wenyewe. Wanaweza wakiamua, wana hela nyingi hapa. Mimi niwaambie, nilikuwa sielewi pale kwangu hapo nilipo, pale kwangu kuna matajiri hao wawili wana hela wengine, lakini hela zao kinachotoa, nimegundua kwamba kinachotoka nini? Sasa kila Jumapili sisi tukisali, kila Jumapili ni watu wachache tu kama wachache sana. Sio, hatutegemei tena. Mawazo yangu mwanzoni nitegemea hao watu wenye hela, lakini kuona mambo yanakwenda vingine, nikasema Mungu nisaidie. Sasa tunapata hela kwa hao wanauza mchicha na nini. Tukisimama Jumapili nasema sasa tunajenga, anayeleta shilingi 1000, anayeleta 2000, anayeleta 5000, anayeleta 10,000, anayeleta 100. Unajua tunakusanya hela kila Jumapili. Tukikusanya kidogo kidogo ni shilingi 300,000. Tumekusanya kidogo cash, lakini ni shilingi 1,000,000, shilingi 700,000, na hizo zipo za sadaka. Mwanzoni walikuwa wanaanza kugawa za sadaka, wanaweka wanagawanya zile zile za sadaka, lakini kadri tulivyoenda na tunamwambia Mungu, sasa watu wamejipanga. Kila tunaposali wanakuja na hela.
Margaret, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu, ufanywe imara na Roho Mtakatifu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi wadhamini mnaweza kurudi, bakie na wanakipaimara kama mlivyokuwa mmejipanga. Amani ya Bwana ikae nanyi daima. Na tuombe. Mwenyezi Mungu ishie milele, ututiae moyo wa kutaka na kutenda mambo yaliyo.
Tunawapongeza watoto wetu watakaopokea zawadi siku ya leo. Ni kuombe Baba Askofu, tuna bodi ya idara ya watoto pamoja na kamati, naomba tusimame pale tulipo. Naomba tusimame wote. Kiti ni kuombe karibu.
Kwa ajili ya kazi maalum ambayo ilifanyika, lakini pia kamati hiyo ilihusika kwa kushirikiana na board, iliandaa tamasha la watoto ambalo lilifanyika pale Isamilo International. Lilifana pamoja na kwamba lilifanyika huku tuna majonzi yaliyotukuta kwa meneja wa Isamilo na dereva wake, lakini lilifanyika kwa mapenzi ya Mungu. Lakini pia tulikuwa na mchakato wa kuhakikisha watoto wetu wanafanya mitihani kwa mchujo kuanzia kwenye parishi zetu, dinari hadi ngazi ya diocese. Lakini tuliweza kupata watoto wachache ambao walifanya, si kwamba hawakufanya kabisa wote, lakini hawa walifanya vizuri zaidi. Japo tunapongeza sana walimu wetu huko kwenye parish, mmejitahidi sana, na haya tunayoyaona leo ni matunda yenu. Mungu awabariki sana kwa kazi ya kujitolea. Kwa hiyo leo ni watu wachache, vijana wachache ambao mratibu wetu atawasoma ndio walifanya vizuri zaidi. Tunashukuru sana wachungaji na walimu kwa ushirikiano wote, japo ilikuwa changamoto za hapa na pale.
Lakini ilikuwa mwanzo mzuri. Hadi tutakapofanya tena kwa awamu nyingine, nadhani tutaboresha zaidi, na kamati iko tayari kupokea mapendekezo, maoni, ili dayosisi yetu iendelee kufanya vizuri zaidi. Mungu awabariki sana.
Dayosisi ya Victoria Nyanza, idara ya watoto na shule ya Jumapili. Risala kwa Mhashamu Baba Askofu na mlezi wa idara ya watoto na shule ya Jumapili, Zefania Amos, Dayosisi ya Victoria Nyanza na Kanda ya Ziwa. Leo tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2025 katika mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo, Parish ya Mtakatifu Paulo Kirumba. Mtangulizi. Mhashamu Baba Askofu Zefania Amos Ntuza na mlezi wa idara ya watoto na shule ya Jumapili, Dayosisi ya Victoria Nyanza na Kanda ya Ziwa. Vika General, Dayosisi ya Victoria Nyanza, Katibu Mtendaji Dayosisi ya Victoria Nyanza, Mratibu idara ya watoto Dayosisi ya Victoria Nyanza, wakuu wa idara zote Dayosisi ya Victoria Nyanza, wachungaji wote Dayosisi ya Victoria Nyanza, wazazi na walezi wote, wajumbe wa kamati ya Dayosisi ya Victoria Nyanza na wajumbe wa kamati ya maandalizi ya ratiba hii, wajumbe wa bodi ya idara ya watoto na shule ya Jumapili Dayosisi ya Victoria Nyanza, watoto wote mlioshiriki misa hii takatifu na hafla hii ya kuwapongeza watoto, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, niseme itifaki imezingatiwa. Mhashamu Baba Askofu na mlezi wa idara ya watoto na shule ya Jumapili, Dayosisi ya Victoria Nyanza na Kanda ya Ziwa. Sisi watoto wa Dayosisi ya Victoria Nyanza kutoka parish 11 ndani ya dayosisi yetu, tunachukua fursa hii adhimu kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako kukubali kuwapongeza watoto katika tukio hili la kihistoria la kutoa medali kwa watoto 15 wa shule ya Jumapili waliofanikiwa kuingia katika fainali ya mtihani wa dayosisi na kutoa zawadi kwa washindi watatu, yaani tatu bora, Dayosisi ya Victoria Nyanza mwaka 2025. Mhashamu Baba Askofu, Victoria Nyanza na Kanda ya Ziwa, kipekee tunakupongeza sana na uzidi katika kasi ya maendeleo yako ya kuhimiza wachungaji na wazazi au walezi kutengeneza mazingira rafiki kwa mtoto juu ya elimu ya malezi, maadili na neno la Mungu katika parishi zote DVN na Kanda ya Ziwa. Tunatambua una majukumu mengi hasa katika utume ambao Mungu amekupa na kulihudumia na kulichunga kundi lake. Mungu akupe wepesi ukatende. Changamoto na utatuzi wake. Mhashamu Baba Askofu, Victoria Nyanza na Kanda ya Ziwa, katika zoezi zima la mtihani wa watoto wa shule ya Jumapili kuanzia ngazi ya parish kumeonekana na changamoto zifuatazo. Kwanza, watoto wote waliofanya mtihani huo ni wale wasiostahili kuwemo katika darasa la shule ya Jumapili. Watoto hao wamezidi umri. Umri wao ni miaka 13 mpaka 17. Tatizo hili limeonekana kwa parish nyingi na limesababisha tatizo kubwa kwa kuzibia nafasi wale waliostahili, yaani watoto wa miaka 10 mpaka 12. Tumesikitishwa sana kwa kuwa watoto waliostahili nafasi yao wameumizwa. Utatuzi wake ni sisi tuliofika hatua hii, kwa niaba yao tunakemea na tunaomba lisijirudie kwa mara nyingine, na ikitokea hivyo tunaomba hatua za kinidhamu zichukue mkondo wake kupitia ofisi ya Baba Askofu.
Mwisho, kama misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Zaburi sura ya 11 mstari wa 3.
Soma changamoto zote, kama imekuchanganya tumia hii yangu na kufuatilizia vizuri. Naomba hiyo. Haya, ilikuwa ni ya pili.
Utuzi wake, watoto hawa waliokwisha pata kipaimara wana darasa lao linalojulikana kama darasa la ujana mdogo. Walimu wao ni wainjilisti au mwalimu wa shule ya Jumapili. Hukutana katika darasa lao siku ya Jumapili, tofauti na darasa la shule ya Jumapili, wasiruhusiwe kuingia darasa la shule ya Jumapili. 3. Mhashamu Baba Askofu.
Anzia ya pili hiyo ya waliopata kipaimara.
Moja, watoto wengi waliofanya mtihani huo ni wale wasiostahili kuwemo katika darasa la shule ya Jumapili. Watoto hao wamezidi umri, umri wao ni miaka 13 mpaka 17. Tatizo hili limeonekana katika parish nyingi na limesababisha tatizo kubwa kwa kuwazibia nafasi wale wasiostahili, yaani watoto wa miaka 10 mpaka 12. Wamesikitishwa kwa kuwa watoto waliostahili nafasi yao wameumizwa. Utatuzi wake, sisi tuliofika hatua hii kwa niaba yao tunakemea na tunaomba lisijirudia kwa mara nyingine, na ikitokea hivyo tunaomba hatua za kinidhamu zichukue mkondo wake kupitia ofisi ya Baba Askofu. Pili, watoto waliokwisha pata kipaimara, parish nyingi walionekana watoto waliokwisha pata kipaimara na hao waliziba nafasi za walio wengi kupata nafasi za kuendelea na mtihani ngazi ya parish mpaka diocese. Hii si nzuri, maana hawa walioonekana wanauelewa mkubwa wa maswali walioulizwa na walijibu kwa usahihi, tofauti na wale wengine, hivyo wakachukua nafasi ya ufaulu mzuri na wengine kuachwa. Tunasisitiza jambo hili lisijirudie tena. Utatuzi wake, watoto hawa waliokwisha pata kipaimara wana darasa lao linalojulikana kama darasa la ujana mdogo. Walimu wao ni wainjilisti au mwalimu wa shule ya Jumapili. Hukutana katika darasa lao siku ya Jumapili, tofauti na darasa la shule ya Jumapili, wasiruhusiwe kuingia darasa la shule ya Jumapili. 3. Mhashamu Baba Askofu, Victoria Nyanza na Kanda ya Ziwa, mtihani wa ngazi ya diocese tulipaswa kufanya mtihani wa watoto 28. Watoto waliofika siku hiyo tulikaguliwa. Watoto 11 walionekana wamezidi umri na wengine wamepata kipaimara, na watoto wawili, mmoja toka parish ya Mnadani dinari ya Sengerema hakufika, na wa pili kutoka parish ya Nyegezi dinari ya Nyamagana alikuwa mgonjwa. Hivyo kufanya watoto 13 kukosa nafasi ya ushiriki. Ni watoto 15 tu waliopata nafasi ya kushiriki na leo tumefika kilele. 4. Parish nyingi hawana vifaa vya kufundishia kama vitabu vya silabasi shule ya Jumapili, picha na kukosa muda wa kusoma kwa vitendo. Utatuzi wake, Mhashamu Baba Askofu Victoria Nyanza, ikiwezekana ukaguzi wa maendeleo yoyote unapofika parishini vikaguliwe na vifaa vya watoto vya kufundishia. Pili, muda tunaopewa darasa la shule ya Jumapili ni mfupi, tupatiwe muda wa kuanzia saa 1 ili tusome kwa vitendo pia. Mapendekezo. Mhashamu Baba Askofu Victoria Nyanza na Kanda ya Ziwa, ombi letu kwako, watoto wa mafundisho kipaimara kabla hawajawekwa mikono wapatiwe mtihani wa diocese ili kumpima vyema, akifaulu ndio awekewe mikono na Baba Askofu. Shukrani. Mhashamu Baba Askofu Victoria Nyanza na Kanda ya Ziwa, kipekee tunamshukuru Mungu sana kwa kutusaidia katika zoezi zima la kufanya mitihani yote kuanzia ngazi ya parish mpaka diocese.
Mhashamu Baba Askofu, tunakushukuru sana wewe Askofu kwa kutenga muda wako katikati ya ratiba yako kuwapongeza watoto waliofika kilele cha mitihani yao na leo kukubali kuwavisha medali. Mungu akubariki. Tunawashukuru wachungaji wetu kwa kutulea kiroho na kutusaidia kufikia kilele cha zoezi letu, na leo baadhi yao wameambatana na kushirikiana nasi katika pongezi hizi. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru wazazi na walezi wetu kutulea vyema na kutuhimiza kusali na kusoma neno la Mungu, na leo tumeona matunda yao. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru mratibu wa idara ya watoto kwa maono haya. Tunamwombea kwa Mungu amjalie kuendelea na utume huu vyema. Mungu ambariki sana. Tunawashukuru kamati nzima ya idara ya shule ya Jumapili, walimu wetu wa shule ya Jumapili kwa kuandaa mitihani hii ambayo imeleta hamu kubwa ya kulipenda kanisa. Mungu awabariki sana. Mwisho, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Zaburi sura ya 11 mstari wa 3. Risala hii imeandaliwa na idara ya watoto Dayosisi ya Victoria Nyanza na kusoma kwenu nami Koretha Simon Sichalu.
Medali zao za kufikia kilele cha mtihani wa diocese, lakini tuna watoto watatu washindi bora ambao watapokea na zawadi. Tutaanza na mtoto kutoka Genge Saba anaitwa Ashura Matias Pasco, atapata medali.
Basi niombe, nitaomba Vika General wa Dayosisi njoo, tutawapa mkono Archdeacon na Kanoni Kashimba kwa niaba ya wengine.
Maria Ashura Matias kutoka Nyarugusu.
Wasogee karibu, sijui wasogee wataona.
Glory Yohana Engbert kutoka Katwe, Naston Isaya kutoka Mji Mwema, Nestori Anthony kutoka Kanisa Kuu, Paskazia Hamis kutoka Misungwi, Priska Isaac George kutoka Nyarugusu, George Nehemia kutoka Misungwi, Brighton Ignace kutoka Bomani, Catherine Samuel kutoka Katoro na Stella Prosper kutoka Manu. Karibuni watoto wote hapa mbele. Huyu anatoka Genge Saba.
Haya, jamii tumshangilie kwa makofi.
Huyu amekuwa namba 15. Namba 14 Maria Jafet kutoka Nyarugusu, karibu. Baba Askofu, wale wa Nyarugusu leo wana sherehe, watapongeza wachungaji, nafikiri labda watakuwa hawajafika.
Basi Wanyarugusu. Wewe ndio upo. Haya, njoo sasa. Hongera.
Huyo ya Maria Jafet.
Haya, huyu ni wa wapi?
Huyo ni Wakatwe Glory Yohana Engelbert, mtoto wa area dini wa Katoro.
Hongera.
Amina. Mshindi wa namba 13 ni Glory Yohana, huyo tayari. 12 Naston Isaya, Naston kutoka Kisesa, huyu namba 12. Tumpongeze jamani. Mshindi namba 11 ni Dorcas Januari kutoka Usagara, karibu. Mshindi namba 10 ni Baraka Sospita kutoka Bomani, karibu. Namba 9 Glory Thomas Swai kutoka Mji Mwema, karibu.
Hayupo Mji Mwema.
Huyo. Namba 8 Angel Pasco Makusanya kutoka Mji Mwema. Namba 7 ni Stori Anton Luegi kutoka Kanisa Kuu.
Hongera.
Namba 6 Paskazia Hamis Kazimiri kutoka Misungwi.
Hongera.
Namba 5 Priska Isaac George kutoka Nyarugusu.
Hongera. Nyarugusu ndio wapo. Haya.
Namba 4 George Nehemia Banyikwa kutoka Misungwi. Mshindi wetu wa 2025 namba 3 ni Brighton Ignace Chipalile kutoka Bomani.
Mshindi wetu wa pili 2025 ni Catherine Samuel Gokewa kutoka Katoro. Na mshindi wetu namba 1 wa 2025 ni Stella Prosper Gahanga kutoka Amani. Mhashamu Baba Askofu, tunaomba utoe zawadi kwa washindi wetu watatu, namba 1 mpaka namba 3. Tuna Brighton Ignace Kipalile kutoka Bomani, karibu pokee zawadi.
Mshindi namba ngapi huyo?
Namba 3.
Namba 3.
Namba 3. Ignace. Namba 3 ndio.
Hiyo hiyo. Haya, hongera sana.
Mshindi wetu namba 2 anatoka Katoro.
Hebu subiri kidogo. Kakijana kanasema simu ni size but tafu liache. Tumpongeze kwa makofi.
Huyo ni mshindi namba 2 anaitwa Catherine Samuel Gokewa kutoka Katoro, atapokea begi na Biblia. Na mshindi wetu namba 1 ni Stella Prosper Gahanga, yeye atapokea begi, Biblia na kompas na ngao ya parish ya Amani. Ngao.
Haleluya. Asante sana.
Huyo ndio mshindi wa kwanza kabisa 2025, na hiyo ni ngao ya parish. Amina, amina. Mhashamu Baba Askofu, tuna zawadi kwa walimu watatu kutoka parish tatu. Wa kwanza kutoka mwalimu kutoka Bomani.
Haya, mwalimu kutoka Bomani, karibu.
Bomani.
Haya.
Asante, asante.
Jameni wa mama wachungaji, muone mifano.
Mama mchungaji, kwa kweli tunampongeza.
Hamuingii kwa watoto nye ni bize tu. Vikoni. Haya.
Tuna mshindi wetu mwalimu wa pili kutoka Katoro, Josina Gokewa.
Huyu ni wa pili, yuko wapi?
Mwalimu kutoka Katoro, karibu pokea zawadi yako.
Mwalimu. Haya, tumpigie makofi amejitahidi.
Huyo ni kutoka Katoro.
Haya. Hongera.
Tuna mwalimu kutoka Parish ya Amani, Wedrina Abbas, karibu pokea zawadi yako.
Haya. Hongera.
Mhashamu Baba Askofu, tuna zawadi za wachungaji wa parish hizi tatu.
Waandishi wa habari leo, wachungaji wameraa, mfundishe.
Tuna wachungaji watatu nao tunawapa zawadi zao. Tuna mchungaji wa kwanza, Mchungaji Elisha Ndema kutoka Bomani, karibu apokee zawadi.
Haya, mletee baba, lakini si hii ni ya baba, sio wewe tena. Wewe umesha.
Wachungaji tumewapatia kitambaa cha shati ya kola. Mchungaji wa pili Leonard Kiligwa kutoka Katoro, naye tunampongeza kwa kitambaa cha shati ya kola.
Haya, mkabidhi.
Na mchungaji wetu wa tatu ni Canon Paul Mpanda kutoka Amani.
Katoro umeshaondoka kabisa. Haya, wa amani sasa. Mkabidhi huyo wewe tena mwalimu huyu hapa. Haya, mfikisheni mchungaji.
Tunashukuru Baba Askofu, hapa ndo lakini nina
Haya, tumshangilie mratibu wetu kwa mambo mazuri.
Baba Askofu, kwa kuwa tulipenalty majina ya watoto wote wale ambao waliingia kinyume, tuna barua hizi za kwenda huko maparishini ili wachungaji na waumini waelewe kwa nini watoto wao tuliwatoa. Kwa hiyo wale watoto ambao tumewapenalty kuanzia huku ngazi ya diocese, kama walichukua nafasi ya ushindi mpaka dinari mpaka parish, tumetengua ushindi wao. Kwa hiyo kuna barua hizi za kwenda maparishini, watakapozisoma wataelewa kwa nini tuliwatoa kwenye nafasi hizo. Ni kwa sababu hawakukidhi vigezo, walikuwa nje na utaratibu. Mungu awabariki. Asante Baba Askofu.
Amen. Tumshangilie mratibu. Haya, nafikiri tayari. Haya, rudini. Anze kwanza kwenye sehemu ya mapendekezo ambayo inasema kuwa ninapokwenda ziara ya kipaimara niweze kukagua vifaa vya idara ya watoto. Ninakubali hilo, nalitekeleza, na kwa kuwa nimeanza sasa, Mwenge wa Yesu uko katika Archidikoni ya Mwanza. Ni kuagiza Archidikoni wa Mwanza kwanza wapelekee taarifa. Tunapofika parish yoyote, Elia nani Vicar General atakagua mambo ya fedha, na ndio maana hata hapa alikuwa yupo busy na kuangalia. Yaani tunakwenda tumekamilika, mambo yote ya fedha atayakagua. Lakini jambo la pili, uambie vikute vimeandaliwa, sio tunaviomba madhabahuni. Jambo la pili, wewe mwenyewe kama archidikoni utakagua vifaa vya watoto, useme je, vitabu vipo na wanafundishwa watoto, alafu utaleta jibu mwishoni kabla sijahitimisha parish yoyote nitakayoingia kuanzia sasa. So naona nimeanza kulifanyia kazi muda huu. Hebu nipongezeni kwa maana nimeanza kulifanyia kazi. Kwa hiyo wapigie simu hivyo vitu nivikute. Jambo jingine, wana kipaimara punga mkono. Haya, mmeambiwa wenyewe hamruhusiwi kuingia darasa la watoto kwa sababu ninyi na nyinyi mmeleta shida. Umeshapata kipaimara, nimekuambia wewe sasa hivi kiimani ni mtu mkubwa unatembea, bado unarudi kufanya mitihani eti. Hivi mtu wa darasa la saba anaingia kufanya mtihani wa darasa la kwanza. Huyo mtu huyo kwanza si ni mwizi? Nyewe wa kipaimara inawezekanaje? Na hilo niombe maachidikoni na Vicar General amelisikia, nafikiri ataandika barua kuambia watu wa kipaimara ni marufuku kuingia kwenye darasa la Sunday school. Wewe umeshavuka, ni ngazi ya juu, unaingiaje tena huko? Ninyi ndio mmechafua sasa, kwa sababu ukiangalia tatizo la kwanza na la pili ni kuhusu ninyi wenye umri mkubwa. Mtu ana miaka 18 anataka afanye hivyo, wewe ufahamu wako hata ile IQ yako iko juu. Leo ukalingana na mtoto eti unafanya unaanza kujibu sijui anauliza kwenye Biblia. Wewe usubiri kama ni kwenye kipaimara nikuulize maswali. Ninyi simeona maswali? Simeona mmepata joto la jiwe eti? Haya, wanajua.
Na pote nilipopita katika dayosisi. Tena nyewe nimekaa muda mfupi kwa sababu leo kuna mambo mengi. Maeneo mengine nakaa masaa mawili matatu. Ni maswali tu. Nihakikishe, na wengine nimewakataa wanalia. Wanakuwa wameshashona nguo nzuri, wali umepikwa nyumbani. Nasema huo wali wakale wazazi. Siwezi nikakuwekea hujajiandaa. Kwa hiyo niombe, tunaweka msingi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Ulaya lilianguka hivi hivi kuzembea vitu vidogo vidogo vya watoto. Hiyo tumeibua mashoga huko. Hatuwezi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo la pili nafikiri na lenyewe nimelijibu. Ni marufuku kwa viongozi mliopo, wachungaji, tutawafuatilia. Likija tena hili, mimi sitahangaika na mwalimu wa Sunday school, mimi nadili na mchungaji kwa sababu ndiye mzembe. Sijui limeeleweka. Niombe, kuna jambo jingine ambalo niliongelewa lilikuwa, lakini makubwa yalikuwa ni hayo. Yalikuwa ni hayo. Nikushukuru mwalimu wa mratibu. Nimesha kataa parish yoyote kuandikiwa changamoto. Nikutatulie mimi. Unaandika changamoto na wewe umewaza nini? Kama mimi nikukuongezea, nikuongezee. Sio kila kitu unarundikiwa askofu. Hey, hatuna madawati, hatuna nini, hatuna sijui, mnasema viti vya kukalia. Sijui ukuta umepasuka nini, yeye utajaziwa yote hayo. Na wewe unawaza nini kama kiongozi? Maana kiongozi ni mtatuzi wa matatizo. Lakini kipekee niwashukuru sana, Mungu awabariki na hongereni. Lakini nimesikitika sana, Archdeacon, wewe uko Mwanza halafu watu wako hakuna. Umeokolewa na amani tu. Mimi nimeonaona amani inasikika, yaani hata kwako wenyewe hoi, Archdeacon. Kwa ile nini hoi? Umekaa tu. Mnajisifu na makanisa mazuri bila kuweka misingi huko. Naomba wachungaji wote muhusike, sawa? Swala la watoto mimi sina utani nalo. Kwa hiyo wachungaji, Eliud, nimesikia bahati nzuri umeupokea mwenge, sikusikia hata Nyamanoro hata Tanzania na kujitetea huo hakosi. Haya, Mungu awabariki sana. Endelee.
Mbele ya askofu. Bwana asifiwe sana. Karibu.
Sabini kamili. Mtakatifu Yohana watatoa sadaka ya shukrani kwa watumishi mwezi huu, lakini pia jumuiya kwa leo itafanyika kwa mama yetu Kanisa Yohana. Wajane na wagane wote, hili ni tangazo la mnada wa gari katika shule ya Isamilo. Toyota Hiace yenye namba za usajili namba T466 DCW itauzwa tarehe 17 mwezi wa 10. Kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10, waumini wote mnaruhusiwa kwenda kukagua.